Habari ndugu wa Tanzania, asante wanafunzi ambao mpo darasani, najua mnajifunza kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye, lakini huwa kuna wakati sana najiuliza maswali, vitu tunavyokuwa tunajifunza shuleni, je, vipo mtaani ama havipo mtaani? Kwa mfano, wanaopenda sana kusoma masomo ya math, kuna kimkebe fulani hivi huwa kunakuwa kuna maumbo, kuna lula ya nusu mduara, lakini kuna pembe tatu, kuna vilula vidogo vidogo. Vile ni vitu ambavyo tunajifunza kwa ajili ya kutupatia ajira kwenye maisha. Lakini kitu ambacho nakuwa najifunza sasa, nakuwa najiuliza sasa, baada ya kutoka shuleni unaingia mtaani, hivi ile lula, ile pembe tatu ile inasaidia nini mtaani? Na kile kinusu duara kile, labda umemaliza shule unaenda kutafuta maisha, hivi kile kinusu duara kinasaidia nini mtaani? Je, kinakupa uwezo wa kuruka kwenda kuiba au kwenda kutafuta hela? Kumbe unaweza ukawa na akili ya shule afu akili ya mtaani ukawa hauna. Kwa sasa lazima, na ndio maana mwanafunzi anapokuwa ameshafaulu tayari masomo anapatiwa field, kwa sababu kwenye elimu kuna kitu kinaitwa uzoefu. Lazima ukae kwanza chini ya kampuni ili uweze kutafuta vizuri maisha. Kwa hiyo lazima uwe na akili nyingine ya kujiongeza kwamba unaweza ukafeli shule usifeli maisha. Unaweza usifeli maisha ukafaulu shule, lakini ukawa mtu wa kufaulu usifanikiwe pia. Yaani unafaulu lakini hauajiliwi, haupati kazi. Wewe jiulize tu mwenyewe kwa akili tu ya kawaida. Zile ramani zile unazochora kwenye karatasi zinakusaidia nini wewe kwenye maisha ya kutafuta hela? Aya, basi tutoke kwenye kutafuta hela kule, tutoke kule. Kuna wakati tunaambiwa kachukue rangi. Labda unakuwa unachora, unakuwa ni mchoraji fulani wa maumbo, maua. Hivi yale maua yanakusaidia nini kwenye kutafuta hela mtaani? Alafu najiulizaga, wanapenda kutujazia vitu vya kutupotezea muda kwenda kupata hela. Kwa hiyo mimi nachopenda sana kwa shauri, angalia vitu unavyokuwa unajifunza. Kama wewe ni mwanascientist unasomea DL, daktari, zingatia masomo kuanzia hapa kwenye engo yako hapa. Unapoanza kujifunza wewe, unaanza kujifunza kuendelea mbele ya kusaidia kwenda kuwa daktari. Sawa, English, kusomea masomo ya sayansi, I mean physics, lakini na masomo mengine ambayo kwa mfano labda wanakuambia kwamba kuna mgonjwa ana uvimbe sentimita 3 point kadhaa, ndio vile vile unaenda kufanya kazi. Sasa wewe mwenzangu na mimi ni unasomea masomo ya agriculture, alafu unaenda kushika marua, yanakusaidia nini wewe kule shambani? Sasa hebu punguza mambo, unapoteza muda kwenda kutafuta maokoto. Vitu vingine cancel, afu fuata mambo yako. Hivyo simple like this. Na ndio maana tu watu tunasema kwamba kufa, kila mtu atakufa. Yaani wewe hapo ni marehemu mtarajiwa. Lakini huwa tunachelewesha kifo kwa sababu hakuna mtu atakayeishi milele. Ila tunakunywa dawa unapokuwa unaumwa ili ucheleweshe kifo, japo kipo. Sasa baada ya kufa kuna maisha mengine tofauti. Tunaenda tusiko kujua, tunayemwendea hatumjui. Sasa wewe unaishi unapata shida ukiwa duniani, na mbinguni pia ukapate shida. Bahati mbaya roho ya kutoa huna, kwa mbinguni una kanyumba kako kanyasi, alafu unakwenda hukujui, unafanya vitu vya ovyo. Inawezekana hata unaishi naye unayemdharau, kumbe ndo jirani yako, ataenda kukunyima chumvi mbinguni. Alafu kuna watu wengine hawa wanasemaga wanalisi nchi, alafu hawajengi manyumba yao. Sijui watu wakifa wanaenda kukimbilia magorofa ya Kabwe. Najiulizaga hivi pale Kabwe ile gorofa lile penyewe wamepanga watu pale. Hawa kuna zile imani wanasema sisi tutalisi nchi manake hatwendi mbinguni. Alafu ni wavivu, hawataki kujenga manyumba, hawaweki maduka wala magenge hawaweki. Kwa wewe mimi nijenge nyumba afu nikute kwenye nyumba yangu, nitakukimbiza na panga. Jenga nyumba yako ndo ukifo uje kulisi nchi. Wewe nchi ukalisi gorofa la nani? Aenyeke, alafu uje kujibulisi gorofa, ulisi gorofa langu mimi. Tapata cha moto. Au nikutume shamba langu. Nimeweka kaduka pale. Hutaki kufanya kazi, unaleta uvivu, alafu mwisho wa siku unasema kwamba Atwende mbinguni, tutalisi nchi. Una nyumba, utaenda kulisi duka la nani? Kuna duka lako pale wewe. Fanya kazi. Unaposubiria kwenda usikokujua, fanya kazi, jiwekeze ili ulisi nchi. Short and clear. Kona tena hapa sana uhusia wanafunzi tunaosali hivyo. Thank you.